Marekani itatangaza vikwazo vipya dhidi ya Iran baada ya jamhuri hiyo ya Kiislamu kudaiwa kusafirisha makombora ya masafa mafupi kwenda URUSI licha ya maonyo kutoka mataifa magharibi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema Jumanne hii wakati wa ziara yake London nchini Uingereza. Blinken amesema URUSI inatarajiwa kutumia makombora hayo katika vita vyake nchini Ukraine katika wiki zijazo, na pia ilikuwa ikibadilishana teknolojia na IRAN ikiwemo masuala ya nyuklia. URUSI sasa imepokea shehena ya makombora haya ya masafa mafupi na huenda ikayatumia ndani ya wiki chache nchini Ukraine dhidi ya Ukraine. Blinken amesema kwenye mkutano wa pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy mbele ya waandishi wa habari.
Will be significant economic consequences for Tehran's actions. The United States will be announcing further sanctions on Iran later today, including additional measures on Iran Air. We expect allies and partners will be announcing their own new measures on Iran as well. Iran's new president and foreign minister have repeatedly said that they want to restore engagement with Europe. They want to receive sanctions relief. Destabilizing actions like these will achieve exactly the opposite.
Kauli yake imekuja wakati yeye na Lammy wakijiandaa kufanya ziara pamoja nchini Ukraine Jumatano. Hata hivyo, IRAN imekana kuipatia URUSI silaha kwa ajili ya vita vyake nchini Ukraine. Blinken na Lammy wamesema huu ni wakati muhimu wa kuiunga mkono Ukraine katika mapambano yake dhidi ya URUSI. Lammy amesema itakuwa ziara pamoja ya kwanza aina hiyo kwa muongo mmoja na itaonyesha kujitolea kwa mataifa ya magharibi kwa Ukraine. Ziara Blinken nchini Uingereza inakuja kabla ya ziara ya pili ya Waziri Mkuu Keir Starmer katika ikulu ya White House siku ya Ijumaa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.